Niwashukuru sana wenzetu wa Umoja wa Mataifa, mashirika yote yaliyotambulishwa hapa, mengi ya Umoja wa Mataifa, lakini pia ikiwemo UNESCO wenyewe. Niwashukuru sana kwa kujitokeza, niwashukuru sana kwa kuja na kushirikiana nasi katika kampeni ya City Clean. Nawashukuru kwa sababu ujio wenu pamoja na ratiba nyingi zilizokuwa zimenibana, lakini nimefurahi kwa sababu mmekuja muda mwafaka wakati mkoa wa Dar es Salaam uko katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo mmekuja kuungana na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tuna kampeni hiyo ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo ina mambo kadhaa. Moja, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasafisha nyumba yake na eneo lake. La pili, kuhakikisha kwamba kuna usafi unaofanyika kila mwezi kwa wananchi wote, kusafisha mitaa yao, kuzibua mitaro, kufyeka, lakini pia kuhakikisha kwamba maeneo ya beach yote yanasafishwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwapongeze wafanyabiashara walioko Coco Beach kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nilikuta mwamko haukuwa hivi. Kwa hiyo leo kuna mabadiliko. Tungekuta matakataka, tungekuta maplastiki, lakini niwashukuru uongozi wa Coco Beach ambao umekuwa bega kwa bega katika kufanikisha kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msasani. Nimeona viongozi akina Badili Mangula wako hapa, muona mtendaji wa kata na wana CCM wote mlioko hapa kwa kazi kubwa mnaoifanya na wafanyabiashara wa hapa kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba hii beach inapendeza na inakuwa safi. UNESCO wamekuja kutufundisha jambo kwamba sisi kama wao wenyewe ni shirika kabisa la kimataifa, wanakuja kuungana nasi ni kutufundisha kwamba usafi tunatakiwa kulinda bichi sisi wenyewe. Wamekuja kutukumbusha kwamba lazima tulinde bichi zetu, lazima tutumie uchumi wa bahari, uchumi wa wanaita uchumi wa blue. Hata leo mafanikio haya yote tunayoyapata hapa Coco Beach baada ya kubadilika ni matumizi mazuri ya uchumi wa blue. Watu wanafanya biashara, watu sasa wanawekeza, na tumetenga maeneo mengine makubwa katika bichi zote za Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzitangaza kwa ajili ya uwekezaji katika uchumi wa blue. Wenzetu wanataka na wanatukumbusha kwamba tuhakikishe kwamba bahari hii na ufukwe zake zinatunzwa, zinakuwa safi kwa ajili ya viumbe pia vilivyopo katika bahari, lakini na sisi itatusaidia tukiwa na fukwe salama na nzuri kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo leo tuko hapa, lakini pia tutaendeleza hizi jitihada. Kesho wanaenda Zanzibar, leo walikuwa hapa, walikuwa Arusha, lakini nimefarijika kwamba wamekuja kutukumbusha, lakini wametukuta pia tuko katika kampeni hii nzuri. Tuendelee, na niwaombe kwamba kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam baada ya kuifanya kwa mwaka mmoja, tayari Dar es Salaam imetajwa kuwa jiji la sita kwa usafi Afrika. Wa kwanza ni Rwanda. Kwa hiyo tutaendeleza na sisi tuelekee huko, na ndio maana kuanzia juzi Jana tumetuma makundi ya wamachinga bodaboda wameenda kujifunza kule, kwa sababu hawa wanafanya biashara, tuko nao hapa, ni makundi makubwa. Wakielewa wenzetu wanafanya nini, hata wangekuwa hapa wangeelewa kunatakiwa bichi iwe safi, barabara ziwe safi, kuto kufanya biashara katika maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo mimi naamini kampeni yetu itaendelea.
Dear Regional Commissioner, dear partners, dear UN colleagues here present, good morning.
Morning.
Habari za asubuhi. The United Nations in Tanzania under the UN Sustainable Development Cooperation Framework is working toward inclusive and gender-responsive management of natural resources, climate change, resilience, and disaster risk reduction. Globally, the UN Act Now campaign was launched at the UN Climate Change Conference in 2018 and has gained great support from influencers, company, and general public. This activity, which takes place today here in Dar es Salaam and next week in Zanzibar, adds Tanzania marks to this global campaign. The beach cleanup is a joint effort by City Clean Tanzania, UN staff here present, and youth to raise awareness on climate change and the role of communities in addressing this global issue. Today's activity brings together partners who have with the common goals of promoting cooperation and team building while raising public awareness on climate change and waste management. The expected result of the campaign include increased engagement and cooperation with youth, civil society, and partners on climate change, as well as increased public awareness of the UN's contribution to national efforts towards a more sustainable future. Sustainable livelihood and clean environment go hand in hand. By promoting responsible waste management and preserving our natural resources, we are creating a brighter future for all. Join us in our efforts with City Clean Tanzania campaign. In this UN Decade of Ocean Science for Sustainable Development, the society depends on the ocean more than ever before. Globally, over 500 million people depend on the ocean as a vital source of nourishment. In Tanzania, the ocean is the very basis of the blue economy, and keeping it clean is the key of sustaining livelihood that depend on the ocean. Our oceans and water sources are vital to life on Earth, but they are under threat from plastic pollution, as you can see today here, and other forms of waste. By keeping them clean, we are protecting our planet. The City Clean Tanzania campaign is aligned with the Sustainable Development Goals, so let us make a difference together.